Kuondoa president kwa kiti ni rahisi sana. Kama Ruto mwenyewe aliweza kuwa president, kumuondoa si itakuwa ni dakika moja tu. Na sisi tunaamini, wameshinda wakituuliza ajenda yetu ni nini. Tunaamini kwamba Ruto akienda nyumbani, 80% of our problems zitakuwa zimekwisha. Hapa magharibi wameuza factory zote zimekwisha, hakuna hata moja inaweza kuajiri watoto wetu. Ruto amesema anatuletea Ebola kutoka DRC. Mko na hiyo habari? Wazungu wenyewe wa Amerika wamesema Mwamerika akishika Ebola hawezi kanyaga Amerika, na Amerika wako advanced. Uganda wamefunga mpaka na DRC, lakini Ruto anafungua mpaka, analeta Laikipia mpaka kwa wanajeshi. Huyu mtu anatupenda ama hatupendi? Jamaa aliondoa NHIF akaleta SHA, SHE, SHISHO. Inafanya kazi, haifanyi kazi? Wamama wako na Linda Mama, watoto wako na Edu Afya. Sisi tumekataa. Walidanganya wakasema hii serikali itakuwa ya bodaboda, itakuwa ya mama mboga, lakini wameongeza ushuru, hata mama mboga mwenyewe hana pesa, boda boda hana pesa. Ile mipango wanatakia kupangia vijana wetu sasa wameanza, wametoa pesa kila constituency, wamepeana milioni 100. Hawa wakora wetu hawa wataanza kutembea wakifanya maharambee. Hiyo pesa wakileta mkule, tumeelewana? Maana ni pesa yetu, msikatae kukula, lakini mahali ya kura mjue mahali mnaweka kura. Tumeelewana watu wetu?